Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, Danieli, Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Sasa kuna mwingine anawezekana hajawahi soma hii habari, nikupe tu kwa ufupi. Hapa ni wakati ambapo tunafahamu kwamba Danieli alitumbukizwa kwenye tundu la simba. Wengi tunasikia hiyo habari, sio maana yake? Sasa huu ni wakati ambao wale waliokuwa wakimshtaki Danieli, waliotengeneza mashtaka, kwa sababu walikuwa wamemwambia mfalme kwamba mfalme, tunaomba itengenezwe sheria, kwa sababu walijaribu namna zote za kumdidimiza Danieli ama kumwangusha Danieli, ilishindikana. Wakasema Danieli inabidi tumkamate kwenye sheria za Mungu wake. Kwa lugha nyingine, walikuwa wanatambua kwamba Danieli nguvu yake ipo kwenye mahusiano yake binafsi na nani? Na Mungu. Kwa kitu pekee tunaweza tukakifanya ili kushindana, usije ukadhani walikuwa mwilini mtumishi wa Mungu. Wale watu walikuwa ni watu wa rohoni. Pamoja na kwamba walikuwa kwenye nafasi za serikali, lakini walikuwa ni majitu yanayofahamu kanuni za rohoni. Kwa lugha nyingine, walikuwa ni watu wa upande wa pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa walipojua msingi wa Danieli ni mahusiano yake na Mungu, wakasema ngoja tufanye kitu kimoja, tumkamate kwenye sheria za Mungu wake. Wakatengeneza sheria kwamba zipite siku 30 bila mtu kuomba kwa Mungu awaye yoyote isipokuwa kwa mfalme. Hata unaposema mtu asiombe kwa Mungu yoyote isipokuwa kwa mfalme, maana walikuwa wametarget Daniel asiwe na nafasi ya kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na waliamini siku 30 Danieli akikaa bila maombi wanaweza wakamshusha. Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So sasa Danieli akawaacha, wakaandaa mashtaka, wakapeleka kwa mfalme. Sasa alipoona wameshaandaa mashtaka na sheria imetungwa, imepigwa sahihi na mfalme, tena kwa kanuni za Wamedi na Waajemi, maana ile sheria hakuna anayeweza kuitangua, hata mfalme aliyeigonga muhuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio hapa Biblia inasema hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku. Hebu sema kila siku. Sema akapiga magoti mara tatu kila siku. Sema akapiga magoti mara tatu kila siku. Akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. That was the life. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Maana ilikuwa ni maisha ya ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, kwenye kipengele nataka tumalizie, nipatie Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 15. Nimetaka nikupitishe kwenye maandiko ili ujenge kwenye msingi wa neno la Mungu. Wafalme wa Kwanza 18:15. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 15. 18 mstari wa 15. Biblia inasema Eliya akasema, hapa Eliya alikuwa anaongea na Obadia. Kumbuka Eliya alikuwa ni mtu aliyekaa sana na Mungu. Kwa mara kadhaa ilikuwa ukimtafuta Eliya unaweza ukamwona sasa hivi alafu baadaye usimuone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa akamwambia Obadia, mimi leo ninakuja kujionyesha kwa mfalme. Wakati huo amekaa watu na mvua miaka 3 na nusu. Kwa akamwambia mfalme Ahabu kwamba nitakuja kujionyesha kwake na kwamba mvua itanyesha leo. Obadia akamwambia bwana wangu, mimi nakujua, tunaweza tukazungumza hapa alafu ghafla tukiachana, tutakapokuja kukutafuta tutakuona, unahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Akamwambia wewe nenda kamwambie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa katika kumhakikishia kwamba leo ninakuja kwa Ahabu, ndo anatoa hayo maelezo, anasema Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishipo, ambaye ninasimama mbele zake. Hebu tuseme kwa sauti moja, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Hapa alikuwa anasema hakika nitaonana na mfalme Ahabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pointi nataka ukamate ni hapo, anasema aishipo, anasema Eliya akasema kama Bwana wa majeshi aishipo, ambaye ninasimama mbele zake. Ambaye ninasimama mbele zake. Eliya alikuwa ni mtu ambaye alijifunza kusimama mbele za Mungu. He used to stand before the Lord. Ni mtu aliyekuwa anakaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akiwa kwenye kiti chake cha enzi, Eliya alikuwa anakaa mbele za Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Ni mtu aliyejifunza kukaa magotini mbele za Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kushangaa matokeo yaliyokuwepo kwenye maisha.